Kikuu, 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 mtanisamehe kwa hili, lakini lazima niseme kwamba ubora wa vitu vyenu hauko sawa na jinsi picha zinavyoonekana ndani ya website yenu. Kupitia video hii fupi na machache ya kuzungumzia Kikuu, nadhani sintorudia tena kuzungumzia Kikuu. Hii nadhani itakuwa ni video yangu ya mwisho kuzungumzia Kikuu. Katika video hii ningependa kusema kuwa wateja wote wa Kikuu ambao ni wapya na wale wanaendelea kununua bidhaa kutoka Kikuu sio mbaya, lakini kwa nilichokiona mimi kwa bidhaa za Kikuu ni nzuri. Kuna baadhi ziko vizuri na baadhi zingine zina low quality, lakini ningependa kuambia usije kuthubutu kununua kitu chochote ndani ya Kikuu bila kufanya research ya kitu hiko. Research inayozungumzia mimi sio kupitia review pekee ndani ya Kikuu, bali kuangalia, kusearch kwenye mitandao mingine kama Google, hasa ni Google, kusearch kwenye mitandao mingine kama Google ili uweze kuhakikisha ukubwa na quality ya kile kitu. La sivyo nadhani ushanielewa namaanisha nini. Usije ukanunua kitu kwa kuangalia review pekee, maana kuna wengine watakipenda, wengine hawatokipenda. So ningependa kushauri kwamba usije kununua kitu chochote bila kusearch kwenye Google kikoje quality yake, au kwenye store yake halisia ndani ya Google kikoje, au kwa kuangalia video zake kupitia sehemu mbalimbali kama Vimeo, Instagram au hata YouTube pia. Huo ni ushauri wangu wa leo kwa wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara na Kikuu au kununua bidhaa ndani ya Kikuu. Najua wako wengi sana wananunua jumla jumla na rejareja kama mimi na wengine, lakini nilichogundua katika Kikuu, bidhaa katika picha sivyo inavyoonekana jinsi inavyokuja. Lakini si bidhaa zote. Naweza kusema kwa mfano bidhaa hizo inaweza kuwa ni vitu vidogo vidogo kama vipodozi, stendi, tripod stendi za kawaida, kamera unazoagiza, maiki za kuagiza, lakini vitu kama simu na vitu vingine ambavyo ni vikubwa vikubwa vyenyewe havina wasiwasi kabisa, havina tatizo ndani ya Kikuu. Huo ndio ushauri wangu wa leo. Kama unanunua kitu Kikuu, hakikisha unahakikisha kweli ndivyo kilivyo. Hakikisha unaangalia sehemu zingine jinsi kilivyo na umbile, au hakikisha unanunua kitu Kikuu baada ya kujua kitu hiko ni kikoje, kiko namna gani, kina tabia gani, kina quality gani. Hapo utakuwa salama. Lakini kama ndio mara ya kwanza kimekuvutia ndani ya Kikuu ukakimbilia moja kwa moja ukanunua, usije ukathubutu kufanya hivyo, utajuta kwa hela yako. Maana utaletewa kitu ambacho ni low quality. Ni bora uletewe high quality, lakini utaletewa kitu ambacho ni low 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 quality. So sina mengi ya kusema. Nashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kuwa nami. Siku njema. Bye bye. Kikuu, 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 kikuu. Mtanisamehe kwa hili, lakini lazima niseme kwamba ubora wa vitu vyenu hauko sawa na jinsi picha zinavyoonekana ndani ya website yenu. Jitahidini kidogo kubadilisha, kuweka kitu uhalisia wa kitu ambacho kinauzika. Tatizo ndo hilo, yani picha zinazowekwa ndani ya website zinaonekana tofauti zaidi pale ambapo kifaa kinapomfikia mtu alonunua. Jitahidini kidogo kubadilisha, kuweka kitu uhalisia wa kitu ambacho kinauzika. Tatizo ndo hilo, yani picha zinazowekwa ndani ya website zinaonekana tofauti zaidi pale ambapo kifaa kinapomfikia mtu alonunua. Asante na kwaheri.